Mungu mbele, kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Tuko pale mahali panaitwa Maralal, tunaendelea na ile kazi yetu kama kawaida. Nataka niwapeleke pole pole, mkiona hiyo nyumba venye tunaendelea finishing za PVC ceiling gutters, tukipaka rangi pale na pamoja na mabati. Nataka niwapeleke pale ndani muone PVC venye tunatengeneza kuweka pale. Najua kuna watu pale wajui kuweka PVC. Wacha tuwaoneshe venye PVC huwa zinawekwa aje. Kuna watu wanauliza pale, "Bwana Musa, kazi yako ni mzuri." Nataka niwapeleke polepole mkiona ile kazi ambayo tunafanya si kazi ya kubahatisha. Ukiangalia pale juu, mafundi pale wanaendelea kumalizia hizo mabati, za curve, ndio sasa tuweke kitu ambayo tunajua kama bashboard. Najua pale kuna watu waelewi bashboard ni nini. Bashboard ni mabati ambayo ukiwa pale unafunika nusu ya hiyo fascia board, quarter hiyo fascia board, ndio hiyo kitu itoke vizuri. Nataka niwapeleke muone PVC ceiling ni nini. Sasa tuko hapo ndani kwa hiyo nyumba ya Maralal pale ndani, tuko hapo ndani. Ukiangalia hiyo nyumba tumepiga ceiling joint, tumemalizia ceiling joint za ndani. Sasa ile kitu ambayo imebakia tu hapa ni kumaliza kuweka hiyo mabati ya pale juu. Tukimaliza kuweka hizo mabati za pale juu, sasa turudi tuweke gypsum. Nataka niwaambie hii nyumba round hii tunamaliza kila kitu, tunamaliza kila kitu, hakuna hata kitu moja tutabakisha. Mimi nawaambia ukitaka kufanyiwa kazi mzuri, aish manze, usibahatishe hiyo nyumba yako. Make sure ule mtu ambaye anakufanyia roofing ni ule mtu ambayo ni expert wa roofing, ule mtu ambaye anaelewa roofing. Na ndio maana kila wakati pale mnaona mimi natembea popote, natembea dunia mzima nikifanyia watu roofing. Juu kazi yangu nawaambia pale, kazi yangu si kazi ya kubahatisha. Kazi yangu ni kazi ambayo ni unique, kazi ambayo nikikufanyia pale hakuna siku utasema oh, sijui nyumba yangu iko na shida. Hakuna siku utaona kitu kama hiyo. Hizi ni mbao ya PV, hizi ni mbao ya ceiling. Sasa tukishamaliza kumalizia pale juu mabati, tunarudi sasa tunaweka gypsum. Hapa sasa tunataka kudecorate vitu sitoke moto moto, kama venye mnaona roofing venye tulibomoa na tukaekelea roofing nyingine. Watu hata huko wanauliza, "Aish, huyu jamaa ametolewa wapi?" Wengine wanasema mimi ni Mchinese, wa Chinese ndio wanatengeneza vitu kama hizi, ati wa Kenya hakuna wenye wanajua kutengeneza vitu kama hizi. Sasa Mungu ametukumbuka hata sisi wa Kenya tunatengeneza vitu unique, vitu ambayo hata hakuna, haijawahi onekana huku Kenya. Na sasa Musa the King of Roofing ameamua kubadilisha zile design za kitambo, nitengeneze sasa zile design ambayo sasa ni za kisasa. Najua kila wakati nakuambia pale mambo ni digital, na mambo ikiwa digital tunaenda na kulingana na venye mambo ziko. Sasa nataka niwapeleke muone pale nje venye iko. Juu sasa nataka niwapeleke ni muone PVC ceiling, alafu sasa muone bado pale pande ile nyingine ya barabara design ya huko ukiwa huko nje inaonekana aje. Twende pamoja. Nataka uone hiyo PVC venye iko. Hiyo PVC ni PVC ambayo ni unique PVC ceiling. Ukiweka tu fascia board ambayo ni kubwa vizuri sana, hiyo kitu inatokea namna hiyo. Hakuna siku utasema pale ati mandege zinanisumbua, zinapita hapo, zinajenga. Hakuna siku utaona kitu kama hiyo. Na sasa hii nyumba, my friend, nakuambia bado hatujamaliza. Hii tukimaliza sasa, hii tukimaliza utakuwa unaona hii kitu unashangaa, eh? Angalia hiyo PVC ceiling venye nimezieka. Yaani kazi yangu nakwambia pale, kazi yangu si kitu ya kubahatisha. Kazi yangu ni kazi ambayo nikikufanyia pale utaishi ukiwa unatamani tu kae pale ndani ya hiyo nyumba yako, venye nyumba iko inatokea vizuri. Mimi nakwambia, wacha ndio twende pamoja muone hiyo kitu venye tunatengeneza. Kazi yangu ni countrywide, tunatembea kila mahali. Kwa hivyo ukiwa na kazi yako pale, unataka kufanyiwa roofing, unataka kufanyiwa finishing poa, nipigie na 0797 327 257. Nataka sasa twende pale nje muone hiyo kitu venye iko. Sasa ukiangalia hapo tuko nje, tuko sasa pale kwa barabara. Ukiangalia nyumba venye inatoka, kitu inatoka moto. Kuna watu hapa wanauliza, Huyu mtu ni mtu ametoka wapi? Mimi nakuambia pale, mimi tu ukiwa na kazi yako ya roofing pale unahitaji kuwekewa roofing, ingia hapo kwa channel yangu ya YouTube, make sure umesubscribe my YouTube channel, tusonge mbele pamoja. Ukiangalia ile kazi ambayo sisi tunafanya, tunafanya kazi nzuri. Kwa hivyo ukiwa tuna nyumba yako pale inahitaji kuwekwa roofing, ukiwa tuna nyumba yako pale inahitaji kuwekwa roofing, make sure umenipigia na 0797 327 257. Sasa bado hiyo nyumba hatujamaliza hiyo nyumba, sasa tunaendelea kumalizia hizo mabati, hizo dashboard, hizo wall flashing, alafu pale ndani tunaweka vioo. Hiyo kitu inatoka vizuri sana. Mimi nakuambia kazi yangu ni countrywide, tunatembea kila mahali popote tuko pale. Unahitaji kuwekewa roofing manze, usibahatishe ule mtu ambaye atakuwekea roofing. Tafute Musa the King of Roofing. Mimi natembea kila mahali. Leo tuko Maralal, tukimaliza hii project tunaingia pale mahali panaitwa Sultan Hamud, tuanze new project pale, tutengeneze vitu moto moto. Sisi tunatembea kila mahali, bora ni kazi ya roofing pale tu. Ukiwa na nyumba yako inahitaji kuwekwa roofing, manze, usibahatishe ule mtu ambaye atakufanyia kazi yako ya roofing. Make sure ule mtu ambaye atakuwekea roofing ni ule mtu ambayo anaelewa kazi ya roofing. Hasa ndio hiyo nyumba sasa tunaendelea kumalizia polepole pole. Kazi yangu ni mosmos, ndio tufanye kitu ambayo itatokea vizuri sana. Hata huyu client hakuwa anadhania hii nyumba yake itatoka hivi. Hii. Hata saa hii watu wanauliza hii nyumba, hii design mumeitoa wapi? Ha? Mimi nakuambia design mingi, hata ukiwa nyumba yako unahitaji design aina gani, pale tunakuja tu tunaangalia nyumba yako venye iko na tuna decorate nyumba yako kulingana na venye umejenga nyumba yako pale, na kitu yako itatoka vizuri sana na nyumba yako itatoka vizuri sana. Nyumba yako itatoka vizuri hadi mshangae. Watu wanauliza hii nyumba imekuwaje? Yaani hii nyumba imetolewa aje? Yaani nyumba imekaaje? Wengine wanauliza hii nyumba ni ya president, wengine wanauliza hii nyumba ni ya governor, wengine wanauliza hii nyumba inatoka aje? Mimi nawaambia kazi tunafanya vizuri sana, nyumba tunatengeneza, nyumba zinatoka unique. Kila wakati nakwambia pale, wewe tu ukiwa na nyumba yako inahitaji kuwekwa roofing, manzee, usibahatishe ule mtu ambaye atakufanyia roofing. Tafute kwa 0797 327 257. Ukitaka kufanyiwa kazi mzuri, nitafute pale kwa channel yangu ya YouTube, namba zangu ziko hapo. Usikose kusubscribe my YouTube channel. Ingia hapo kwa TikTok unajulikana kama Musa the King of Roofing. Usikose kunifollow hapo bado kwa FB najulikana kama Musa the King of Roofing. Usikose kusubscribe, kufollow channel yangu hapo, tusonge mbele polepole pole. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing.